Tunazungumzia nini bibi?
Leo tunazungumzia nafasi ya mwanamke katika jamii. Je, mwanamke ana nafasi gani katika jamii?
Lakini kwa sababu Tanzania ni ya kitaifa, tuna focus Zanzibar kidogo mpaka na Zanzibar.
Mpaka na Zanzibar.
Je, mwanamke anapewa nafasi ipasavyo katika jamii especially Zanzibar? Sababu tuna watu mtaani tuwauliza Zanzibar na tulikuwa kule. Sasa tunaongea na watu wa bara, nafasi ya mwanamke ikoje? Nafasi ya mwanamke kwenye jamii ikoje dada?
Mwanamke naye ana haki ya kutawala. Yaani mwanamke pia ana haki ya kuwa na majukumu. Kama mimi ni mama na familia yangu, naishi na mume, najishughulisha, sikai yani kumtegemea mume tu peke yake. Kwa hiyo na mimi nina haki, yani nakuwa na uwezo wote wa kujishughulisha.
Mwanamke ni mlezi mkuu katika jamii. Mama asipokuwepo, watoto hawezi wakajisikia raha. Hata mimi mwenyewe mama asipokuwepo, nikifika tu nyumbani lazima niulize mama yupo? Mama nikimsikia tu sauti najisikia amani.
Gonga shost, gonga.
Ya, nami nakuongezea vile vile.
Safi sana. Sasa nafasi ya mwanamke wa Kizanzibari ikoje? Wewe unavyoona, unavyohisi.
Au unavyosikia.
Anapewa nafasi au mwanamke wa Kitanzania wa Kizanzibari anapewa nafasi kujiachia, kukua, kumiliki biashara, kujenga, kujituma kama sawa na mwanaume?
Kuna wanaume wengine wakishaoa hawapendi mke wake aende sokoni wala afanye biashara. Kwa kuna wanaume wengine wakioa wanapenda mwanamke na yeye ajishughulishe ili wasaidiane maisha. Lakini katika jamii yetu hii tupo tabaka na tabaka.
Ni kwamba yani mimi nasema kwamba hali ni ipo chini zaidi yani. Umeona? Kwa sababu gani? Ujue kwanza wanaume sisi kama wanaume lazima tuseme ukweli. Yaani tunakuwa tunawabana sana yani wake zetu. Ndio kama alivyosema dada hapa kwamba yani kama familia hii kama unavyoiona, yani maana yake ametoka na huko, maana yake ndo anayo yeye, amemiliki. Basi hata nyumbani usipoangalia maana yake itakuwa ndio hivyo hivyo. Kuanzia nyumbani mpaka katika mashughuli yake yote, maana yake na familia anayo. Labda huyu hapa anakwenda kazini muda huu hapa, lakini anashindwa ile familia hata yani mumewe anashindwa yani ile kumpa pointi fulani, labda kumletea mfanyakazi pale ndani, labda wamiliki watoto, alafu huyu hapa anajishughulisha katika si kusaidiana, kwa sababu mwanaume pia anatakiwa amsaidie mkewe. Labda kuna kazi nyingi sana unaweza kumsaidia mkeo na yeye akawa anakusaidia, umeona. Lakini sasa 100% ni kwamba sisi wanaume wenyewe manake tunakuwa ndo tupo juu zaidi kulikoni wanawake, hatuwapi nafasi, yani nafasi manake tunawagea ni chache mno.
Unafikiri kwa nini hali iko hivi?
Labda inategemea vile vile kama nilivyosema awali, kuna mtu na mtue. Kuna mwingine anakuwa na imani kama hiyo hapo, lakini kuna mwingine anakuwa ni kama katili mfano wake. Tunaona kama gazeti lililopita nyuma, kuna mtu yani mwanamke mwenyewe amemchoma mwanawe na maji mikononi kwa shilingi 6,000 tu. Basi na mwanamume pia anakuwa katili hivyo hivyo.
Nafasi ya wanawake ni ndogo sana, hawajapewa huru zaidi
Kwa upande gani, umakabila au kitaifa au kijamii?
kijamii na kitaifa. Ukiona sasa hivi ni wengi sana bungeni wamepewa, sasa hivi kidogo ndio wamelegeza kamba, lakini mwishoni alikuwa wamebana sana.
Wewe ni Masai, si ndio?
Ndio.
Nafasi ya mwanamke Kimasai ikoje kwenye kabila yenu? Ni mtu ambaye kwenye jamii anapewa nafasi, anaongoza au ni role yake, nafasi yake ikoje?
Pata uhuru sana,
Nafasi yake ni ndogo, 25%.
25% ya 100.
Ndio.
Kwa nini na ikoje? Elezea hii nafasi.
Nafasi hiyo ni kwamba hapewi yeye kuongoza.
Kazi yake ni nini kwenye jamii?
Kazi yake yeye ni kulea watoto na kukamua ng'ombe, hiyo tu na usafi, lakini wanaume wanaenda kuchunga basi, na hawapewi, hawana biashara nyingine zaidi.
Kwenye kikao cha ukoo au cha kaya ana nafasi ya kutoa maoni na kusimama kusema hapana, mimi sikatai, tusifanye hivi.
yaani maamuzi
Maamuzi. Anaweza akasimama mbele ya chief au wale morani akaongea.
na nafasi
Hapana, ni katika kikao chao tu cha kina mama tu, lakini
cha kina mama tu, cha kina baba haruhusiwi kutoa maamuzi yoyote.
haruhusiwi, labda kuwepo ushirikiano kwamba kuna kitu ninayowahusu, lakini kama haiwahusu, mwanamke haruhusiwi kutia unyayo kwenye kikao hii.
That's what he's doing.
Bado hali iko vile vile kama zamani, lakini kidogo kwa sasa hivi kama nilivyosema, kwa sasa hivi kidogo wanawake kidogo wanaangaliwa.
Mfano dada yangu aliolewa na mwanaume, ameishi naye yule mwanaume, ikawa kila akijaribu eti mume wangu naomba nifanye biashara fulani, yule mwanaume anamkataza, kazi yake ni kumzalisha tu. Matokeo yake baadaye kamwacha, akimdai fidia zake hataki kumpa, kamwacha tena, kamwacha na watoto wote, kamwachia yeye, hamsaidii kitu chochote. Kwa hiyo nafasi kwa mwanamke kwa kweli bado ni kidogo.
Nafasi yake, kwa hiyo jukumu lake ilikuwa ni nini hasa? Nafasi yake ni kulea tu.
Yaani ilikuwa ni kulea tu basi. Kila akimshauri nifanye biashara yeye hiyo hataki.
Kwamba akina mama kama ukiwawezesha mara nyingi wanageuka,
Aha.
kwamba bado ukimpa mtaji sasa hivi, kesho kutwa wewe anakudharau. Kwa hiyo bora tu wakae nyumbani.
Bora kae nyumbani tu.
Wale watoto.
Alright, tushushe.
Hatukubali sasa hivi, tunapambana na ndio maana mnakuja juu na moto.
Mtakubali?
Sasa hivi mpaka urais tutagombea.
Mtakubali tushushe watu kwanza alafu mada iendelee. Mada inayozungumzia hewani kama uko jasho runinga yako ni nafasi ya mwanamke hapa Tanzania. Tumezunguka kote tunapata hisia tofauti ya nafasi yake. Kuna watu wa Nachingwea wameongea, kuna Wamasai wameongea, kuna watu wa Zanzibar wataongea na mada inaendelea. Mzee wangu, nafasi ya mwanamke wa Kitanzania ikoje? Ana uhuru na uzalendo na kuwa huru wa kufanya mambo yake, biashara zake, kujiwezesha, au bado kuna ule utamaduni kwamba mwanamke yuko chini?
Kama mijini jinsi ilivyo kuweza kuwapa nafasi hiyo.
Wewe umetoka kijiji gani?
Mimi nimetoka Tanga Tongoni.
Hali ya Tanga, mwanamke wa Kitanga kweli akisimama kwenye baraza la kijiji anaweza kaongea, au ni kuna wanaume vidume ambao ipo, wewe mwanamke kaa nyumbani? Sema hali halisi, tusiongee hapa kwa sababu tuko kwenye
Zamani ndio ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi tunawapa nafasi hiyo kwa kiwango kikubwa, nusu kwa nusu.
kwa kiwango gani? Sawa bin sawa. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka na mada inaendelea huku tunaongea na Watanzania. Kijana, hali hiyo ni kweli kwamba wanapewa nafasi sawa bin sawa?
Hali hiyo haina ukweli kwa sababu tumeona kwenye jamii mwanamke kama mwanamke hajawezeshwa kwenye masuala ya biashara. Mwanamke kwenye jamii ametumika kama chombo cha starehe, kama mlezi wa watoto tu nyumbani.
Kwa mijini ndio tunaona kidogo angalau wamepiga hatua, lakini bado kwa vijijini hali ni ile. Sijaona kwamba, kwa sababu viko vijiji vingine ambavyo yani ile nafasi ya mwanamke tu hata kwenda sokoni kununua vitu bado hana. Baba anafanya kila kitu.
Kwa hapa Tanzania bara au Tanzania visiwani?
Kwa hiyo hali sana iko kwa upande wa visiwani, lakini kwa bara sana sana ni ule ukandamizaji kwamba mwanamke ameolewa, amewekwa ndani, lakini hana kitu kingine chochote cha kufanya, kwamba yeye ni amefika pale kama kazi yake ni kuzaa na kulea watoto basi.
Ukikompea hali ya zamani na sasa kuna mabadiliko
Kidogo kama ni asilimia basi ni kama asilimia 10 tu.
tu. Aha.
Kwa upande wa mijini ndio tunaweza tukasema kidogo tumepiga hatua kama asilimia 20, lakini bado hali ni ngumu.
Sasa hebu tuingie mtaani Zanzibar tusikie Wazanzibari wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala 95. Dala dala hinda dala dala 95.
Kwa ujumla wanawake wa Kizanzibari ni wavivu, si wote wafanyaji kazi, ni asilimia ndogo sana wakuta wanawake wanafanya kazi.
Kwa sababu sisi wanawake wa Kizanzibari tumekuwa nyuma kwa wazee wetu, kwa sababu
Anajua kwamba akienda akifanya kazi itakuwa kule labda yeye atakutana na watu wengine, atapata vishawishi, kumbe sivyo, mwanamke anajichunga mwenyewe.
elimu pia hamna. Kwa sababu gani? Tukishafeli ndio basi.
Unategemea ataweza kufanya nini? Je, ataweza kuinuka? Hataweza kuinuka. Lakini endapo anapewa nafasi na anawezeshwa, atainuka.
Dala dala hinda dala dala 95. Dala dala hinda dala dala 95.
Tumewasikia Wazanzibari, sasa mada inaendelea.
Sasa hivi angalau kidogo ina afadhali kuliko zamani.
Kwa nini?
Kutokana na upeo wa elimu ulikuwa mdogo, na vivyo na uhamasishaji wa elimu ulikuwa mdogo. Nafikiri na viongozi vile vile walikuwa uhamasishaji vile ulikuwa ni mdogo.
Sasa hivi ina madhara gani sasa kumnyanyasa mwanamke kwenye jamii?
Kumnyanyasa mwanamke sasa hivi ni maana kwamba unamrudisha nyuma kimaendeleo.
Ili mtu mmoja aweze kupiga hatua lazima anamtegemea mwingine. Ili mwanaume aweze kupiga hatua moja lazima amtegemee mwanamke kwa hatua nyingine moja. Lakini kama bado tunakaa kwamba huyu kwa sababu ni mwanamke basi sisi hatuwezi kumwezesha, bado hatuwezi kupiga hatua.
Tufanye nini kumwezesha mwanamke wa Tanzania sasa?
Mwanamke wa Kitanzania anahitaji aelimishwe kielimu. Kwanza, mwanamke anahitaji apeleke watoto shule, so kuwapeleka watoto shule aende baba peke yake, kusema kwamba akifika kule Anajieleza vizuri, sijui baba mama yeye hajui kujieleza. Mimi nachokiomba mwanamke awapeleke hata na yeye watoto wake shule, hata kama kutoka hapa kwenda Mwanza awapeleke, sio baba peke yake awe anawapeleka shule. Cha pili, mwanamke anahitaji asikae tu nyumbani, ajishughulishe, kama ni kupika vitumbua, wasaidiane na baba katika kuwalea wale watoto wao.